Mimi mpaka leo sijajua mechi imeahirishwa kwa sababu gani. Nyinyi wenzangu mmesikia imeahirishwa kwa sababu gani kesi? Ile kesi maana ndio tunaita kesi. Mechi ile ya tarehe 8 imeahirishwa, tatizo lake nini? Na uchunguzi wamesema kwamba ilikuwa kwamba wachunguze kwa muda, sio muda mchache, kwa muda mrefu, si ndio? Ili wapate uhakika.
Matukio sio
Hayo matukio weshachunguza na weshajua na weshapanga ligi. Wewe matukio gani wewe unayajua?
nimechukua mimi kwenye peji yao ya Yanga.
Kwamba wao hawachezi. Basi wasije, kitakachotokea mbele utakiona. Sio watakusalisha nchi waikae sawa katika level ya football. Tutaangalia sasa nani ana misingi ya sheria. Sisi tutafika, tutatimiza kama kawaida yetu pale. Kamisa hapa, refa hapa na kadhalika, tunamaliza muda unaotakiwa, tutarudi zetu kwa majumbani kwetu tutakaa. Alafu mamlaka husika watamaliza hiyo shughuli. Habari za asubuhi mzuri, na mchezo tumeupokea vizuri kabisa, hamna tabu. Tunajiandaa kucheza nao, hamna tabu. Japo wanasema wao hatuchezi, sisi hatuji, hiyo watajua wao. Sisi tunajua tarehe 15 tuna mechi yetu ya ligi. Kama tunamalizia itakuwa ya mwisho ndio itakuwa ya mwisho. Kama itakuwa ya 28, 29 ndio itakuwa 28, lakini sisi tunajua tunacheza na Yanga tarehe 15 mwezi wa 6. Taarifa ni tulizo nazo hapa mpaka sasa hivi. Sasa kama kuna lingine hilo nalijua wao. Lakini sisi tunajua tarehe 15 mwezi wa 6 tunacheza na Yanga.
Tarehe 15 mwezi wa 6 mida ya saa 11 jioni.
11 jioni kama kawaida yetu. Sasa wakisema pale si kuna paka, si kuna mbuzi, si nani watu wafupi, hilo la kwao. Sisi tunajua tarehe 15 saa 11 jioni tuko Benjamin Mkapa.
Bana, sasa kama mdau wa michezo hiki kinachoendelea kwa sasa, kwa sababu Yanga bana wao wamesisitiza hawachezi, na baada ya kutoa taarifa yao jana wao walizungumzia hawachezi na wakasisitiza, na wadau tumeona pia wameendelea kutoa maoni yao kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tunatoa tuvizingatie sana hususan kwenye taarifa ya Yanga ni ile para ya mwisho ambao waliandika wanayanga wote watakuwa tayari kuipambania haki yao kivyovyote vile ili kukomesha dhuluma na ukiukwaji mkubwa wa kikanuni unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka kwa maslahi mapana ya maendeleo ya soka nchini. Hii ni ile para ya mwisho kwenye ile taarifa ya Yanga jana.
Hiyo imetoka kwenye peji ya Yanga.
Taarifa ya jana ile.
Una hakika kabisa
Nimechukua mimi kwenye peji yao ya Yanga.
kwamba wao hawachezi. Basi wasije, kitakachotokea mbele utakiona. Sio watakusalisha nchi waikae sawa katika level ya football. Tutaangalia sasa nani ana misingi ya sheria. Sisi tutafika, tutatimiza kama kawaida yetu pale. Kamisa hapa, refa hapa na kadhalika, tunamaliza muda unaotakiwa, tutarudi zetu kwa majumbani kwetu tutakaa. Alafu mamlaka husika watamaliza hiyo shughuli.
Sasa huwa kuna ule usemi kwamba walipo wazee huwa haliharibiki jambo. Kutokana na umri wako mtu hawezi akasita kukushirikisha kwenye swala la maamuzi. Sasa kama itaendelea hivi manake Yanga wanahoja, lakini hoja yao si unaiona?
Yanga wanahoja na Simba wanahoja, wote wanahoja hapo. Ndio maana kwamba mamlaka husika watakuja kumaliza hiyo swala. Tukizungumza sisi chochote ndio kama nafundisha kazi yao. Wote wanahoja, Yanga ana hoja yake na Simba ana hoja yake. Lakini angalia katika hiyo hoja asilimia kubwa wapi?
Sasa kama mdau wa michezo kwamba mustakabali wa soka letu unakwenda wapi, kwa sababu mvutano ni huu, na miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kama ambavyo watu wanachambua ni kwamba Yanga endapo watasema kwamba kama ambavyo watu wanaambia kwamba wakubali tu kucheza, manake tayari wataonekana wamekwenda kinyume na yale ambayo wao walikuwa wamekubaliana, hususan wanachama wao. Wao wamekubali kwamba kama timu kushuka daraja sawa, wako tayari, lakini si kucheza mpaka kile wanachokilalamikia kisikilizwe.
Lakini wewe hata kama unaongoza watu wanachama wanagomea swala kama hilo, na wewe ndio kiongozi, japo unaongoza katika ile ambayo ina wanachama. Wewe kama kiongozi unaangalia utaratibu na misingi ya sheria inasemaje? Utamfuata mwanachama ambaye amegombea au mpenzi? Kama inastahili kucheza kachezeni. Kama inastahili kucheza basi. Lakini sio kwa maneno. Mimi siiona barua, ndio kwa hiyo page ya leo unayosema hatuchezi, nilikuwa nasikia mtaani tu.
Itoka taarifa jana.
Jana nimetoka taifa rasmi mimi kwamba wao hawachezi. Na ukirudi nyuma na ukiangalia kwa mapana, siku zote hizi mpira hapo unaharibika, hao jamaa zetu hao ndio wanaharibu mpira, sababu hao upenda kesi nyingi na kesi zote wanafeli. Hapo kisababu kesi hata 10 zinafika, lakini hamna kesi moja ambayo umefanikiwa. Unaona? Wao kitu kidogo tu inakuwa maneno. Hatuchezi, tutakuja mambo kibao na kuja mambo. Sisi tunakaa kimya, tuna shida. Lakini kulingana na mfumo wanaoendana wao, tutaona sasa tunapoendelea sasa hivi hapa kwamba nani mwenye haki na nani sio na haki. Simba inatakiwa watekeleze utaratibu. Waende pale saa 11 watekeze kama kawaida, wakaguliwe na kila kitu. Muda utafika, refa atamaliza mpira, alafu tutaangalia mamlaka husika inasemaje, nani mwenye nafasi ya kuchukua hizo point 3. Basi.
Kwa hiki ambako kinaendelea tunaona kwamba majiant wa soka la Tanzania ni wawili kwa maana ya Simba na Yanga, lakini kuna miongoni mwa wadau ambao nilikuwa nawafuatilia jana aliongea pointi ya msingi ambayo mimi binafsi iliniingia akilini kwamba moja kati ya vitu ambavyo inabidi sisi kama Tanzania tuvitazame kwa ukubwa Ni maanguko ambayo yametokea kwenye ukanda wa Afrika Magharibi kwa nchi kama Ghana, Cameroon, Cote d'Ivoire kwa maana Ivory Coast na baadhi ya nchi. Zamani huko tulikuwa tunatazama kama mfano kwenye mpira, mashabiki walikuwa wanajaa sana viwanjani na zilikuwa ni miongoni mwa nchi ambazo ziliongoza kutoa wachezaji wengi kwenda Ulaya. Lakini leo anaweza kaenda kwenye ligi ya Ghana ukakuta kuna watazamaji 15 na ni kitu cha kawaida sana. Kwamba hili linaloendelea lisije likasababisha mashabiki wakaja kuona sa mpira ni kitu cha kawaida na tusione tena mechi ya Simba na JKT ama Yanga na Namungo mashabiki wanajaa.
Sasa swala kule Afrika Magharibi kule mpira ukufa hivyo. Mpira umekufa leo kule, wa mpira ni academy. Wachezaji wote kutoka academy wanaelekea Ulaya. Hawaji tena nchi kama za huku, wanaelekea moja kwa moja. Sasa wanapotoa wachezaji wale mastaa wote wanategemea nini? Ligi kama itadorora, wazee ndio wanacheza pale. Wale vijana wote wakifika pale wanadokolewa, kama kina Sako wanakuja huku wanakwenda Faransa. Akina Kanuti wanakuja huku wanaondoka zao kaskazini. Huwezi kupata timu hivyo. Naona bwana. Sisi hatuna academy hizo. Sisi chochote akianza anacheza hapa na maliza hapa hapa. Hana nafasi ya kwenda wapi, akipata bahati kwenda nje ndio hiyo anaenda anafanya majaribio, anafeli anarudi. Unaona, lakini kwa kifupi hawawezi kufika kwa mfumo.
Sawa, sawa, mimi nataka nihame kwako kwa sekunde 30 kama mwenyekiti wa kijiwe hiki, lakini kama unaitazamwa na wengi na unawakilisha wengi pia. Sasa ili jambo mfano limeletwa mezani kwako, tuliamue sasa kwa mustakabali wa ligi yetu. Wewe ushauri wako ni upi?
Hii jambo la Simba na Yanga.
Simba na Yanga kwa sababu ndio mustakabali ulioko, hiki ndio kinaonekana kizungumkuti.
Yanga sasa anataka mteremko, anataka kitonga, anataka pointi tatu za bure kama zile pata kwa Maidifaki kipindi kile cha Rais nani yule? Yule nani yule Malinzi. So alipata kama hiyo pointi tatu za nani? Za bure za Mohamed Faki yule. Oh, ana kadi tatu, ana tatu. Kadi tatu kila mtu anasema la kwake. Yaani hamna ushahidi wa kutosha. Ikawa shida akapata. Kwa hiyo hapa akategemea atapata pointi tatu. Basi pointi tatu za bure. Washazoea kitonga. Hiyo wacheze tu. Hamna kitonga hapa. Waje pale wanamwogopa Mpanzu, waje wacheze pale.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako kwenye kumaliza hapa ni kwamba Yanga waje na haki yao wanayoililia kwamba wanalilia.
Wacheze, wacheze, hamna njia nyingine. Hawana haki yote, kama ingekuwa haki tungesema ulio mpaka huko, mbona kasi wamefukuza huko? Kama ingekuwa na haki. Kazi kama kuna haki kwa 100% au 70%, sio mpaka kaeni chini hapa. Tuwasikilizeni afu tutarudisheni, mmekosea kuna 1 2 3. Wameambiwa hivyo. Sio mmetupilia mbele ndani mtajua wenyewe kule mkaanzie moja huko. Wakuja hapo kwa TFF wameruka moja kwa moja kule. Watakubali mahakama gani? Mahakama usiweze mahakama mwanzo utoke moja kwa moja mahakama kuu, wewe uliona wapi duniani?
Sawa, nimemaliza na mwenyekiti, naenda kwa Chembela kabla sijaja kwa mzee Mtitu na wengine wanachangia. Kwa maana tumemsikiza mwakilishi upande wa Simba, lakini pia tumsikize mzee Chembela. Yeye bana, taarifa Chembela ni kwamba bodi ya ligi bana wamekwisha panga tarehe ya mchezo wenu wa dabi ya Kariakoo. Nyinyi Yanga ndio wenyeji dhidi ya Simba tarehe 15 bwana mwezi wa 6 Chembela, dabi itapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa na muda umekwisha pangwa ni saa 11 za jioni. Umemsikiliza hapa mwenyekiti yeye ambavyo amezungumza kwamba yeye kama mwenyekiti na kwa umri wake na anavyoliona hili jambo hakuna namna zaidi ya kucheza. Sasa nikusikilize wewe upande wako Chembela, tarehe imetoka.
Kwanza nikwambieje, wewe umemuuliza kama wewe mwenyekiti na unamiliki watu hapa, wewe kama ndio umeletewa kesi hiyo barazani unasemaje? Kajibu vipi? Mimi sijasikia, nilikuwa sijasikia.
Sawa, labda ngoja nimpe mic kwa bana mwenyekiti bana Chembela anauliza kama ndio umeletewa kesi hii barazani kwako, wewe unasema unatoa maamuzi gani?
Labda niulize maamuzi, sasa wacheze ndio tupate maamuzi.
Majibu yake.
Sasa mimi nataka kuzungumza kitu kimoja brother. Ile bodi ya ligi ni kamati ya masaa 72. Toka tarehe 8 mwezi wa 8 mpaka leo.
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3 ilikuwa mpaka leo.
Mwezi wa 5.
Ishakuwa masaa mangapi?
Imepita miezi miwili.
Wametuambia nini tatizo la kuahirisha mechi? Wewe ulisikia kwamba tumeahirisha mechi ile tarehe 8 ilikuwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Haya, Yanga nabisha mpaka nakataa nini? Ilitoka hii.
Nije?
Unakuja tena hujahukumu hii kesi, unapanga kesi. Hii kesi hujaihukumu unapanga kesi. Mimi nasemaje?
Kwamba kesi zinalimbikizwa.
Mimi nasemaje? Tukae Watanzania tuangalie jinsi gani ya hii bodi ya ligi, watu waliokuwepo pale wana uwezo gani wa kisoka, wana uwezo gani wa kisheria, wana uwezo gani wa kimawazo. Mimi mpaka leo sijajua mechi imeahirishwa kwa sababu gani. Nyinyi wenzangu mmesikia imeahirishwa kwa sababu gani kesi? Ile kesi maana ndio tunaita kesi. Mechi ile ya tarehe 8 imeahirishwa, tatizo lake nini? Barua imesemaje? Mimi sijajua hiyo barua imesemaje. Eti barua bodi ya ligi imesemaje?
Barua ya kipindi kile.
Imesemaje?
Ngoja nijaribu kuitazama hapa barua Chembela.
Mimi nataka unipe jibu, imesemaje?
Sawa, lakini wakati sasa tunaendelea sasa Chembela, wewe umepokeaje tarehe mpya iliyopangwa ya dabi?
Tarehe mpya iliyopangwa kama yani viongozi wanasema wacheze, wewe utaenda kucheza, wewe una timu. Sisi wapenzi na wanachama tu. Viongozi wakishasema tu hatufanyi hivyo, leo Samia aseme kwamba mimi sitaki kitu fulani, wewe utasema lazima ufanye? Eti nakuuliza wewe, unaangalia angalia hivyo vidude hivyo.
Sasa kwa hiyo Chembela,
Viongozi washasema hatwendi, mimi nitasema niende, timu naipeleka kuitoa wapi?
sasa watu wanajiuliza mustakabali wa soka letu sasa.
Linakufa hili. Ili soka linakufa Tanzania kutokana na viongozi waliowekwa kwenye bodi ya ligi, si wasomi na si wanasheria na hawana mawazo ya aina yoyote. Yaani sidhani kama wana familia zao wale. Na kama wana familia zao wanaamuaje sijui wanapopelekewa kesi. Kama wana familia zao au viongozi wa bodi ya ligi, sielewi wanachoamua wanaamua nini. Kama wameozesha hivyo, mkweo kaja ana kesi, umeona hiyo? Unaamua nini kama umeshindwa kuamua hii bodi ya ligi? Michezo utaamua nini? Mwanao na mumeo wamegombana.
Sawa, kwa kukumbusha tu Chembela ni kwamba barua ya bodi ya ligi ambayo ilitolewa tarehe 8 mwezi wa 3 ilianza tu na Tanzania Premier Board, kwa maana ya kwamba bodi ya ligi ya Tanzania, taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa ilikuwa inasomeka: Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha leo Machi 8, 2025 ilipitia shauri la klabu ya Simba kuzuiliwa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo nambari 184 wa ligi kuu NBC Young Africans dhidi ya Simba uliopangwa kufanyika kwenye uwanja huo leo hii kuanzia saa 1:15. Taarifa ikaendelea. Katika shauri hilo klabu ya Simba iliandikia barua bodi ya ligi kueleza kuhusu tukio tajwa hapo juu, huku ikieleza pia nia yao ya kutoshiriki mchezo huo kwa sababu imezuiliwa kutumia haki yao ya kikanuni kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 ibara ya 45 ya ligi kuu kuhusu taratibu za kimchezo. Taarifa ya bodi iliendelea ikasema, baada ya kupokea barua hiyo, bodi ya ligi iliwaagiza maofisa wake wa mchezo ambao walihudhuria tukio hilo kutuma taarifa za tukio haraka ili hatua zinazostahili ziweze kuchukuliwa, ikiwemo kuitishwa kwa kikao cha dharura na kamati ya uendeshaji ya usimamizi wa ligi. Taarifa inaendelea ya bodi ya ligi kwenye taarifa hiyo iliyotoka tarehe 8 mwezi wa 3. Taarifa ikasema sasa baada ya kupitia taarifa mbalimbali zikiwemo za maofisa wa mchezo na vyanzo vingine, kamati ilibaini mambo kadhaa ikiwemo klabu ya Simba wakati ikielekea kutumia haki yake iliyoidhinishwa kwenye kanuni ya 17 ibara ya 45 ya ligi kuu haikuwasiliana na afisa yeyote wa mchezo, timu mwenyeji wala mamlaka ya uwanja kuhusu nia yao ya kufanya mazoezi katika uwanja huo ili maandalizi ya mchezo yafanyike kama ambavyo kanuni zinataka. Taarifa inaendelea. Katika taarifa hizo, kamati ilibaini pia kuwa walinzi ambao baadhi walifahamika kuwa na sura kwamba ni walinzi wa klabu ya Yanga walishiriki kwenye tukio la kuzuia klabu ya Simba kuingia uwanjani kinyume na matakwa ya ibara ya 17 sehemu ya 45 ya ligi kuu soka Tanzania bara kama kanuni za mchezo zinavyotaka. Na mwisho wakamalizia sasa bodi kwenye barua yao tarehe 8 mwezi wa 3, anasema kwa sababu pia bodi ilipokea taarifa za ofisa wa usalama wa mchezo ambayo ilionyesha matukio kadha yaliyoambatana na tukio hilo la klabu ya Simba kushindwa kufanya mazoezi, na kwa baadhi ya matukio yalihitaji uchunguzi ambao usingeweza kukamilika kwa haraka. Sasa tumeamua kuahirisha mchezo tajwa hapo juu
Rudia tena hapo. Rudia tena hapo.
wanasema kwa sababu pia bodi ilipokea taarifa za ofisa ya usalama wa mchezo ambaye aliainisha matukio kadhaa yaliyoambatana na tukio la mchezo la tukio la klabu hiyo ya Simba kwa siku hiyo kushindwa kufanya mazoezi, na kwa baadhi ya matukio yanahitaji uchunguzi wa muda ambao hauwezi kukamilika kwa sasa. Hivyo bodi imeadhimia Kupitia kamati yake ya uendeshaji wa ligi imeamua kuahirisha mchezo tajwa hapo juu kama ambavyo kanuni ya 34 kifungu cha kwanza ibara ya kwanza mpaka ya tatu ya ligi kuu kuhusu kuahirisha mchezo ili kutoa nafasi ya kupata taarifa zaidi zitakazosaidia kufanyika kwa maamuzi ya haki. Na mwisho kwenye para ya mwisho kabisa bodi wakamalizia wanasema bodi itatoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo na kutangaza tarehe ya mchezo huo mapema iwezekanavyo. Wewe ulitaka barua hiyo?
Haya, taarifa zilizotolewa taarifa gani? Taarifa zilizotolewa taarifa gani? Na uchunguzi wamesema kwamba ilikuwa kwamba yale wachunguze kwa muda, sio muda mchache, kwa muda mrefu, si ndio? Ili wapate uhakika.
Matukio sio,
Haya, hayo matukio weshachunguza na weshajua na weshapanga ligi. Wewe matukio gani wewe unayajua?
labda kuna mambo ya kiintelligence.
Intelligence nini maana yake? Wewe unafungwa, umemuua mzee Chembela, unakwenda jela maisha au unanyongwa. Judgment hiyo. Umeona? Leo anakuambia kwamba wao wamepanga ligi. Sawa, wamepanga ligi chezo hiyo dabi. Kwa sababu wao wanataka hela, wanajipangia tu. Lakini kwanza watuambie kisa cha kuzuia mpira siku ile usichezwe nini? Wamekwambia kuna vigezo kibao. Hivyo vigezo kwa nini havitajwi? Kuna mtu alipelekwa pale kafa.
Taarifa hapa inasema
Bodi ya kamati ya ulinzi Temeke ilizungumza kwamba pale kulikuwa na fujo ya hali ya juu. We walinzi watatu wa Dar es Salaam Young Africa wanaowataja wenyewe kwamba mabonsa wanaweza kuchukua askari 20. Wewe bana, acha bana, sikiza nikwambie. Hii ligi yetu sasa hivi ishakufa. Na mimi nakwambiaje, imekufa kwa sababu walowekwa kwenye bodi ya ligi hawana mawazo, hawana busara, hawakusoma. Umeona hiyo? Hakuna wanasheria. Kwa sababu mtu unapotoa judgment unatoa kabisa.